Baadhi ya viongozi walioshiriki kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa wamesema haiba ya uongozi bora, uadilifu, uchapakazi na kusimamia kwa vitendo dira na sera za maendeleo ya nchi kwa manufaa ya taifa ni changamoto kubwa aliyoiacha kwa viongozi wa sasa katika kumwenzi kiongozi huyo. Juma Kapalatu na taarifa zaidi.
Ni majira ya saa 3 kamili asubuhi mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu, ukiwasili katika uwanja wa Uhuru Temeke jijini Dar es Salaam, ukisindikizwa na helikopta angani, ukitokea katika kanisa la Mtakatifu Imakulata Upanga baada ya ibada ya misa ya kumwombea na kurejeshwa uwanjani hapo na kuhifadhiwa katika jengo maalum kwa ajili ya viongozi wa kitaifa kutoa heshima zao za mwisho, zoezi lililofanyika baada ya Rais Dr. John Magufuli kuhutubia taifa juu ya kifo cha hayati Mkapa. Wakiongea na ITV, baadhi ya viongozi waliotoa heshima zao za mwisho akiwemo katibu mkuu kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue aliyekuwa msaidizi wa hayati Benjamin Mkapa kwa miaka 10, amesema viongozi wanapaswa kumwenzi kiongozi huyo kwa kuwa waadilifu na wachapakazi kwa bidii.
Tanzania. Nyingine ni kupenda kujua mambo, kusoma. Alikuwa msomaji sana wa vitabu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nawahimiza vijana, hasa vijana, kusoma sana. Katika kusoma ndio unaelimika, unaelewa dunia inavyokwenda, unaelewa matatizo yalivyo na solutions zinapatikanaje. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Lakini kuchapa kazi na uadilifu, kwamba utumishi, kupewa nafasi ni utumishi, sio fursa ya wewe kujitafutia maslahi yako.
Alijenga taasisi zikapata watu imara, na taasisi zile leo zinaishi. Kazi nzuri ya TANROADS ya kuunganisha nchi yetu kwa rami, kazi nzuri wanaofanya watu wa TASAF kuwatoa Tanzania kwenye umaskini, miradi ya elimu ya msingi na sekondari, fursa kwa sekta binafsi hata kwenye vyombo vya habari, kuruhusu vyombo vya habari binafsi kwenye kipindi kile ambacho vyombo vya habari kwa vya chama na serikali, inamtafsiri kama kiongozi mwana mageuzi, lakini mtu aliyekuwa na maono ya mbali.
Kitendo cha umakini wa kusimamia mambo ya taifa ikiwemo matokeo ya ukuaji wa uchumi kwa kuanzisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi katika mapinduzi ya kukuza uchumi nalo likasemwa.
Moja kwamba aliungana na business community, akasema it is the engine ya Tanzania. Economy kama unataka kuendelea, maana yake lazima tuungane na private sector. Na unaona hata kwenye awamu ya 4, awamu ya 5, serikali ina play part kubwa sana kuunganisha wafanyabiashara ili tuongeze economy yetu iende mbele, tuwe industrialized country. As we know, low income country sasa hivi.
Kumbuka kama rais ambaye aliweka misingi mizuri sana ya uchumi wa nchi yetu, misingi ambayo iliipa dira nchi yetu. Lakini pia nitamkumbuka kama rais mwenye msimamo ambaye anajisimamia na kusimamia kitu ambacho anakiamua na kukipanga. Alikuwa hayumbishwi. Kwa hiyo kupitia hali kama hiyo, nchi yetu imepata heshima kubwa sana kimataifa, lakini pia ndani ya nchi yetu.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wamesema Rais mstaafu Mkapa ndiye muasisi wa baraza la vyama vya siasa katika kujadili changamoto na maendeleo ya vyama vya siasa nchini.
Yeye aliamua pawepo na baraza la kukutanisha fikra za wanasiasa na mawazo ya mamlaka ya serikali na taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo hivi sasa kuondoka kwake tunaombwe na tunajuta kwamba ni nani atakuwa sikio sikivu, ni nani atachukua maumivu ya wanasiasa kwenda kunong'oneza mahala ambako hatuwezi sisi midomo yetu kufika. Tuna pigo kubwa sana, kwa sababu huyu ndiye alikuwa ni nguzo ya kuambiwa na yeye akafikisha ujumbe kwa uwazi na ukweli.
Kwa sisi kama vijana ambao tupo ndani ya Chama cha Mapinduzi tunajivunia kuwa na muasisi, kwanza muasisi wa vyama vingi, lakini vile vile ni kiongozi ambaye alikuwa na usubutu na kiongozi aliwaunganisha vijana. Ukiangalia hata yeye ndo alianzisha ile taasisi ya Targets ya ukimwi, kupambana dhidi ya ukimwi katika kuhamasisha vijana wa Tanzania. Alikuwa ni mhamasishaji mkubwa wa kuhamasisha vijana wajiepushe na mgonjwa baya la ukimwi, na taasisi ile tumeona imekuwa na matokeo positive kwa chama chetu, lakini vile kwa Watanzania wote nchi.
Lakini pia aliendelea kwenye hatua nyingine ya kutengeneza viongozi kwenda kuyasimamia yale mambo ambayo alikuwa ameyatengeneza, zile taasisi ambazo alikuwa ameziunda. Kwa hiyo utaona hata yale yanayotokea kwa sasa unayahuianisha au unayahusisha na uongozi wake uliokuwa umetukuka, kwamba ni uongozi ambao ulikuwa unatengeneza mambo lakini pia unaunda viongozi wa kwenda kusimamia ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye maendeleo makubwa.
Baada ya viongozi wa kitaifa kutoa heshima zao za mwisho Kwa mwili wa hayati Benjamin William Mkapa majira saa 6 mchana kwa saa za ukanda Afrika Mashariki. Safari ya kusafirisha mwili huo kuelekea katika kijiji cha Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya maziko hapo kesho majira saa 8 kamili mchana ikaanza rasmi. Kutoka katika uwanja wa Uhuru Temeke jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.